Matumaini yangu hujambo na mzima wa afya tele. Karibu sana kutoka Mshikemshike Viwanjani. Huu ni muda mwafaka kabisa tuelekea viwanjani kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kuchukua nafasi kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Mwenyeji wako mimi ni Hassan Ahmed, nitakuwa nawe sako kwa bako kutokea sasa mpaka tama ya Mshikemshike Viwanjani. Karibu sana mwanamichezo, tuangazie taarifa kwa utuo. Wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, wameendelea na mazoezi ya kujiwinda na mechi mbili za kuwania kufuzu kombe la mataifa bingwa Afrika CHAN 2022 dhidi ya Uganda, ambapo mchezo wa kwanza ni Agosti 28 uwanja wa Benjamin Mkapa na marudio ni Septemba 3 jijini Kampala. Ofisa habari na mawasiliano wa shirikisho la kabumbu Tanzania Bara, Cliford Mario Ndimbo, amesema wachezaji wa Taifa Stars wana ari kubwa na wanataka kwa nguvu mechi dhidi ya Uganda, huku akiwaomba mashabiki wa soka kujitokeza kwa wingi Agosti 28 kushangilia timu yao.
Kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars kipo kambini kikiwa kinaendelea na maandalizi kuelekea kwenye mchezo wa kufuzu fainali za mataifa bingwa barani Afrika CHAN dhidi ya Uganda, mchezo ambao utachezwa Jumapili ya Agosti 28. Hali ya kikosi iko vizuri kabisa, ukiondoa mchezaji Abdul Suleiman Sopu ambaye yuko chini ya uangalizi wa jopo la madaktari, lakini wachezaji wengine wote wako kwenye hali nzuri, na kuna mchezaji ameongezwa Teps Evans kutokea Azam ambaye pia naye anaendelea vizuri na kikosi kwa pamoja. Morali, ari ya wachezaji iko juu sana, na kwa namna ambavyo maandalizi yanakwenda, hata wachezaji wenyewe mechi wanaitaka, na sio tu kuitaka, lakini wanataka pia kupata matokeo yaliyo bora. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania, kama wachezaji na benchi la ufundi mechi wanaitaka, sisi wa Tanzania kwa nini tusijitokeze kwa wingi uwanjani pia tukatoa hamasa kubwa sote kwa pamoja kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri katika mchezo huu wa kwanza. Tukumbuke kwamba ni mchezo ambao tuko nyumbani, ni lazima tutumie vizuri uwanja wetu wa nyumbani tupate faida zote za kuwa nyumbani. Kwa hiyo ni waombe tujitokeze kwa wingi, tukutane kwa Mkapa saa 10 za jioni hiyo Jumapili ya Agosti 28. Kisha baada ya hapo ndio tutazame sasa mchezo wa marudiano ambao utachezwa kwenye uwanja wa St Mary's pale Uganda.
Ni ofisa habari wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, Cliford Mario Ndimbo. Michuano ya CAF ngazi ya club kwa wanawake katika ukanda wa CECAFA itamalizika Jumamosi hii kwa mchezo wa fainali kati ya Simba Queens ya Tanzania na She Corporates ya Uganda, uwanja wa Azam Complex. Rais wa CECAFA ambaye pia ni rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF, Wallace Karia, amezipongeza timu zilizofika fainali ambayo itatoa mwakilishi wa CECAFA katika mashindano ya klabu bingwa ya wanawake Afrika yatakayokuwa yanafanyika nchini Morocco.
Tumebakisha siku moja ya mwisho ambayo itakuwa ni Jumamosi kwa mashindano yetu haya ambayo yanafanyika kwa mara ya pili toka yameanzishwa, na mara ya kwanza yalifanyika Nairobi, Kenya kule, na hii ni mara ya pili yanafanyika hapa kutafuta mwakilishi wa kanda yetu ya CECAFA kwa kutuwakilisha kule kwenye mashindano yale ya klabu bingwa ya wanawake ambayo mwaka huu yatafanyika Morocco mwezi Septemba nadhani. Kwa hiyo sio siku nyingi baada ya mashindano hayo. Nadhani sisi ndio zoni ya mwisho kufanya mashindano haya. Kwa hiyo tutapata mwakilishi wetu, lakini pia tumshukuru mama yetu Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayofanya mbali ya majukumu yake mengine ya kuiongoza nchi hii kubwa na yenye mambo mengi ya kufanya, lakini hakuacha michezo na hasa mchezo wetu wa mpira wa miguu kwa contribution yake ambayo alianza toka mwaka jana kwa kutoa zawadi kwa mshindi na kategori nyingine mbalimbali. Kama mnavyojua mashindano yetu haya, bingwa atapata dola 30,000, mshindi wa pili dola 20,000, mshindi wa tatu dola 10,000, lakini kutakuwa na zawadi nyingine za nizamu, marefari bora, mchezaji bora, mfungaji bora, golikipa bora. Wote hao watapata zawadi za fedha in terms ya dola za Kimarekani. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama, tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe afya njema, ampe maono mazuri, lakini pia aendelee kukumbuka michezo, hasa mchezo wetu wa mpira wa miguu. Sisi kwa Tanzania tunajua mengi yamefanyika. Sasa hivi timu za taifa zinahudumiwa na serikali, kuna asilimia fulani inatoka kwenye michezo ya kubahatisha na betting Inakwenda kwa ajili ya timu za taifa. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo.
Katika hatua nyingine, Rais wa CECAFA Wallace Karia ameeleza hatma ya mashindano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati maarufu kama Kombe la Kagame na Kombe la Mataifa ya Afrika Mashariki na Kati CECAFA Senior Challenge Cup.
Lakini kidogo kutokana na kalenda kubana, kutokana na mambo ya COVID, lakini pia na mabadiliko ya kalenda ya Kombe la Dunia na AFCON ambazo zinachezwa tofauti na ile tulivyozoea kuchezwa, na chani zimebadilisha kalenda zetu, zinakuwa zimebana sana. Kuzipata timu za taifa ni ngumu, lakini pia kutokana na mabadiliko makubwa ameyafanya CAF kwenye uendeshaji wa mashindano ya vilabu na kutaka kuanzisha Super Cup. Kwa hiyo tunataka tuangalie sasa tutachezaje Kagame kwa vilabu, tutachezaje Senior Challenge kwa nchi. Lakini pia imeonekana nchi zetu sasa hivi zinashiriki mashindano mengi ya kimataifa yanayotayarishwa na CAF na FIFA. Zamani ilikuwa ushiriki ulikuwa sio hauna mwamko kama sasa hivi. Kwa hiyo unakuta kalenda zinabana. Hata tukiyatayarisha yale mashindano yanaweza yasilete tija, tutasikia tu yanazungumzwa tu kwamba challenge Kagame hamna, lakini sisi tunaangalia tufanye kitu ambacho kina tija. Na sasa hivi ni gharama kuyafanya mashindano. Mkiyafanya lazima muwe na partners. Partners anataka apate mileage. Hawezi kupata mileage kama mashindano hayatakuwa yana thamani yake ile inayohitajika. Kwa mfano Kagame Cup, lazima tuvipate vilabu bingwa. Lazima tuhakikishe kwamba yanakuwa na mwamko mkubwa ili yule ambaye anaingia kuwa partner na sisi naye anapata mileage yake. Unapofanya hivi timu zitaleta. Mashindano ya mwisho tuliofanya, timu nyingi hazikushiriki, zile zilizoshiriki zilileta timu za chini. Leta under 20 au under 23 ambayo yalipunguza thamani yake. Kwa hiyo tunaangalia, hatutaki mashindano yapungue thamani. Lakini huu muundo mpya ambao umekuja wa African Super League pia tunasubiri tuangalie ule nao utatupa upeo wa kuangalia tunafanya vipi.
Uongozi wa Simba umesema Jumamosi hii timu yao ya Simba Queens itaingia kucheza fainali na She Corporates ya Uganda kwa lengo la kutwaa ubingwa wa mashindano ya CAF ya ngazi ya club kwa wanawake ukanda wa CECAFA. Hayo yameelezwa na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali.
Baada ya jana kufanikiwa kutinga fainali ya michuano ya CECAFA kwa upande wa wanawake, hatujaanza sherehe na wala hatujafanya sherehe yoyote kwa sababu bado kazi haijaisha. Nusu fainali tumecheza msimu uliopita, fainali ndio hatua yetu mpya, kwa maana ya kwamba tumevunja rekodi yetu wenyewe. Hivi sasa target yetu kubwa si tu kucheza fainali, target yetu kubwa ni kuchukua ubingwa wa CECAFA ili tupate tiketi ya kwenda kushiriki michuano ya Afrika ya wanawake, kwa maana ligi mabingwa barani Afrika. Hiyo ndo target kubwa ambayo Simba tuko nayo, na target hiyo ama tiketi hiyo inapatikana siku ya Jumamosi saa 1 kamili kunako uwanja wa Azam Complex. Kwa hiyo baada ya jana kumaliza mchezo na timu walikuwepo uwanjani, hata wachezaji hukuona wakiwa na furaha kubwa sana, kwa sababu malengo sio hayo. Malengo ni kuchukua ubingwa wenyewe, na nataka tuwe timu ya kwanza Tanzania hii kuchukua ubingwa wa CECAFA, na nataka tuwe timu ya kwanza Tanzania hii kushiriki michuano ya ligi mabingwa barani Afrika. Tunataka kufungua hiyo njia kama ambavyo Simba kubwa ama senior team ilivyoonesha njia ya kucheza robo finali mara kwa mara, ndivyo vivyo hivyo tunataka na Simba Queens ifungue mianya ya soka la wanawake, na inawezekana. Na wao Simba Queens wanatambua kwamba hilo ni jukumu lao la kuisafishia njia Tanzania katika michuano ya Afrika kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo wachezaji wamerejea kambini jana na hii leo wameendelea na program ya mazoezi. Leo watafanya mazoezi Alhamis na kesho Ijumaa. Jumamosi inshallah tukiamka tunaamkia uwanjani, tunaamkia kwenye fainali. Lengo letu ni kuona ya kwamba timu yetu inatoa ubingwa.
Wakati huo huo, timu ya Simba itasafiri saa 10 alfajiri kuamkia kesho kuelekea Sudan kushiriki mashindano maalum yaliyoandaliwa na Al Hilal ya nchini humo. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amesema wataondoka na wachezaji 19 huku wakiweka wazi ratiba nzima watakayokabiliana nayo.
Tutapitia Ethiopia na baada hapo tutaingia Khartoum majira ya saa 4 asubuhi kesho siku ya Ijumaa. Tutafanya mazoezi jioni hiyo Khartoum. Tarehe 28 tutaanza mchezo wetu wa kwanza wa kirafiki dhidi ya timu ya Asante Kotoko ya Ghana, na tarehe 31 tutacheza mchezo wetu wa pili wa kirafiki dhidi ya timu ya Al Hilal ya pale pale Sudan, ambao ndio wameandaa haya mashindano, wameandaa hizi mechi za kirafiki na wametualika sisi kama ambavyo wao tuliwaalika mwaka 2020 kwenye Simba Super Cup. Kwa hiyo mwalimu Zoran Maki na wasaidizi wake wamefurahia mechi hizi, kwa sababu kweli ni kwamba pamoja na kwamba tumeanza ligi kwa kushinda mechi zetu zote mbili, lakini bado timu yetu haijakaa sawa sawa na muda wa kukaa sawa sawa haupo tena. Kwa hiyo tumepata hizi nafasi ya kwenda kucheza hizi mechi, na uzuri wa mechi za kirafiki unacheza kwa kurelax, unacheza kwa hauogopi kukosea kwa sababu una muda mwingi wa kujifunza kupitia mechi ya kirafiki, tofauti na kwenye mechi ya mashindano. Mechi ya kimashindano tension inakuwa kubwa, umakini ni mkubwa, pressure ni kubwa, hauna nafasi ya kukosea kwenye mechi ya kimashindano. Lakini kwenye mechi za kirafiki utakosea. Na niwaambie tu wana Simba, hatuendi kule kutafuta kikombe, tunakwenda kutengeneza timu yetu ili tukirejea tuwe imara zaidi. Kwa hiyo baada ya michezo hiyo miwili ya kirafiki huko Sudan, tutarejea hapa tarehe 1 na tarehe 3 tacheza mchezo wetu mwingine wa kirafiki wa mwisho dhidi ya timu ya Ata Sports ya Djibouti ambayo iko hapa nchini pre-season. Ndio timu ambayo anachezea Solomon Kalou, anachezea Tadeo Lwanga, anachezea Alexander Song. Kwa hiyo tutacheza nao mchezo wa kirafiki siku ya tarehe 3, na baada ya hapo tutajiandaa na kibarua chetu cha kwanza ama cha tatu kwenye ligi kuu ya NBC dhidi ya KMC tarehe 7 ya mwezi wa 9. Wakati huo sasa tunakuwa tumekwiva, tumenoga, tumeshakusanya pumzi ya moto kutoka Sudan, tunakwenda kumwangushia KMC.
Naam, swadakta kabisa. Taarifa hiyo ya Ahmed Ali inatupeleka mapumziko, usibanduke, endelea kusalia papo. Asante kwa kuendelea kusalia papo. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Tuendelee kuangazia taarifa ambazo bado zinagonga vichwa mbalimbali vya habari kwenye ulimwengu wa michezo. Benchi la ufundi la timu ya Dodoma Jiji FC limeanza kurekebisha makosa waliyoyabaini katika michezo miwili ya mwanzo ya msimu huu wa ligi kuu ya NBC ambayo waliambulia vichapo kutoka kwa Mbeya City na Tanzania Prisons. Kocha msaidizi wa Dodoma Jiji Mohamed Muya amesema marekebisho hayo ni muhimu kipindi hiki wakiwa kwenye kujifua kwa ajili ya maandalizi ya michezo mitatu dhidi ya Singida Big Stars. Taarifa zaidi na Allen Silveri.
Wachezaji wa matajiri wa Zabibu wamerejea mazoezini kwa ajili ya mawindo ya mchezo wa ligi kuu wakiwa na kumbukumbu ya kujeruhiwa katika michezo yao miwili ya awali. Kocha msaidizi Muya amesema kwa sasa malengo yao ni kuhakikisha wanapata alama tatu kwenye mchezo wao dhidi ya Singida Big Star FC.
Tutajaribu pia vile vile kuangalia mfumo wetu jinsi ulivyokaa. Tutafanya corrections kutokana na makosa ambayo yamejitokeza mechi za nyuma. Records zilikuwa zimechukuliwa na walimu wenzangu, mwalimu mkuu kama jinsi ilivyo, bosi wangu na wengine waliokuwa kwenye bench. Kwa hiyo tutajaribu kupitia sasa aspects zote ambazo tuna mapungufu ili tuende kuwa bora kuanzia mechi ya Singida na zinazofuata mbele.
Muya anakiri bado malengo yao ni kufanya vyema katika msimu huu ili wamalize katika nafasi za juu.
Kiu yetu ni kupata matokeo mazuri. Sasa tunajitathmini wapi tumekwama. Kwenye fiziki tutaona quality ya wachezaji wetu, tutaifanyia kazi. Tactically tutaangalia mfumo wetu tulikuwa tunacheza sehemu gani ilikuwa ina shida. Kwa hiyo tutawafundisha wachezaji, tutaanza nao kwa kuwaelekeza, kwa kuongea, tutakwenda kwenye ubao, tutakwenda kwenye video, tutafanya performance kiwanjani.
Haya ni matokeo mabaya zaidi kwa Dodoma Jiji FC kuyapata mwanzoni mwa msimu katika misimu mitatu walioshiriki ligi kuu, kwani hawakuwahi kupoteza michezo miwili ya mwanzo kama ilivyotokea msimu huu. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Tuelekee sasa kunako masumbwi. Mashabiki wa mchezo wa masumbwi jijini Tanga wamemtakia kila la heri bondia Hassan Mwakinyo kwenye pambano lake atakalocheza nchini Uingereza Septemba 3 mwaka huu dhidi ya bondia Mwingereza Liam Smith. Taarifa zaidi kutoka Tanga na Mariam Shedafa Jengata.
Kuelekea pambano la bondia Hassan Mwakinyo Septemba 3 huko Uingereza, nimefika hapa nyumbani kwao eneo la Makorora na kuzungumza na baadhi ya watu akiwemo Hamis Mwakinyo ambaye ni kocha wa Hassan Mwakinyo kuelekea pambano hilo.
Tumeangalia udhaifu wa bondia ambaye tunacheza naye. Ni bondia ambaye ana spidi, lakini tumegundua ni bondia ambaye hana nguvu kuliko Hasani. Kwa hiyo kwa mchezo anaocheza yeye wa kushindana, kama atashindana mapema, basi mechi itakwisha mapema.
Pambano gumu, unaona, kwa sababu bondia alikuwa naye ni bondia mzoefu, bondia mkubwa na amejiandaa. Lakini kadri lilivyokuwa pambano gumu, unaona, sisi kwetu tunalifanya rahisi kwa sababu bondia wetu tunamwamini na amejiandaa vizuri. Tuna uhakika kupata ushindi, japokuwa ushindi ni bahati nasibu. Kwa yoyote anaweza akawa mshindi, kwa sababu ushindi unapatikana kutokana na madhaifu utakaoyafanya kwenye ring. Lakini tunaamini bondia wetu yuko vizuri, ana skizi nzuri, unaona, tunaweza tukapata ushindi mapema tena kwa haraka. Kwa hiyo tuache masuala yetu, nyumbani ni nyumbani na nje ni nje. Kwa hiyo tuendelee kumwombea dua afanye vizuri, akipata ubingwa kule, na maana ubingwa wetu sisi wa Tanzania. Kule ajulikaniki Mwakinyo, unaona, kule anakwenda anapeleka bendera ya Tanzania. Na la mwisho yote kabisa, kabla ya kumshabikia Mwakinyo, unaona, Azam TV watakuwa wako live. Tuachane sijui na mambo sijui kwenda kwenye vibanda umiza sijui nini. Dishi limepunguzwa bei sasa hivi, dishi liko bei nafuu. Dishi lako unaweza ukapata kwa 160,000, unaona? Kingamuzi cha antena kwa shilingi 100,000, unaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimerahisishwa na Azam TV, wametuletea pambano letu, unaona? Kwa hiyo tulipie viwanguzi vyetu, unaona? Tumwangalie ndugu yetu, tumshabikie.
Kwa bondia wetu sisi amejiandaa vizuri vizuri tokea amekwenda Marekani kujiandaa mpaka amerudi hapa, amezidi kujiandaa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatuna ile ubishani naye, ila tunamuombea Mungu kwa sababu kila kitu tunamtanguliza Mwenyezi Mungu.
Yaani ajipange, na kama hajajipanga ise bora sitokee tu uwanjani. Atoe sababu yoyote kama mkono mbovu nini, mengine basi yanaweza kawepo, lakini kama tutokee uwanjani tunahesabu raundi tu sisi.
Dua na sala za Watanzania ni kumwombea Hassan Mwakinyo ashinde pambano hilo ili kuiwakilisha vyema bendera ya Tanzania. Kutoka hapa eneo la Makorora nyumbani kwa Hassan Mwakinyo, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Timu ya KMC imerejea mazoezini kuendelea na maandalizi ya mchezo wa Septemba 7 wa ligi kuu ya NBC dhidi ya mnyama mkali wa mwituni Simba Sports. Ofisa habari wa KMC Christina Mwagala amesema wanaamini watafanya vizuri katika mchezo huo ambao watakuwa ugenini kunako dimba la Benjamin Mkapa.
Mapumziko jana juzi Jumanne wachezaji wote walirejea kambini. Kwa hiyo jana ndo tulianza sasa rasmi maandalizi kwa ajili ya michezo mingine ya ligi kuu inayofuatia. Ukiangalia kwa sasa timu iko kwenye mapumziko kupisha michuano ya kombe la CHAN. Na ukiangalia kwa mujibu wa ratiba ya bodi ya ligi, KMC tutakuwa na mechi nyingine siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 9 ambapo tutakwenda kucheza dhidi ya Simba. Tutakuwa pia ugenini. Kwa hiyo kwa muda huu kikubwa ambacho tunachokipanga ni kocha mkuu Hitimana ameandaa programu ambazo kwanza tunahitaji zaidi mechi za kirafiki. Mechi hizi za kirafiki ambazo tunazihitaji ni kwa sababu ya kumpa nafasi kocha kufanya maboresho kupitia michezo ile miwili ambayo tumeshacheza. Ukiangalia wachezaji walicheza vizuri. Lile pira VVIP, pira spana, pira kodi, pira mapato, vijana walilionyesha. Pamoja na kwamba hatukupata pointi 6 kama ambavyo tulikuwa tunahitaji.
Ukarabati wa eneo la kuchezea katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma umekamilika kulingana na maelekezo yaliyotolewa na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na iwapo utakidhi viwango baada ya ukaguzi huenda ukaruhusiwa kutumika katika michezo ya Ligi Kuu. Taarifa zaidi na Allen Silveri.
Dimba la Jamhuri ambalo kwa sasa lipo korokoroni likiendelea kumwagiliwa maji kustawisha nyasi katika eneo la kuchezea ili kukidhi viwango vya bodi ya ligi kwa uwanja wa mpira wa miguu. Juhudi hizi zinafanyika ili kuhakikisha michezo ya ligi kuu inarejea katika uwanja wa Jamhuri, ambapo meneja wa uwanja Nyembera anakiri mambo yanakwenda vyema.
Uwanja umeshastawi, nyasi zote zimeenea. Kwa hiyo tunatarajia hapa sasa hivi tupitishe mashine kwa ajili ya kuweka leveling tu tayari kwa mechi zinazokuja. Timu yetu tunahitaji irudi nyumbani hapa, maanake tunaona nje kule haipati pointi za kutosha.
Kufungiwa kwa uwanja huu kumewaacha na simanzi mashabiki wa soka hasa Dodoma Jiji FC wanaosubiri kwa hamu timu hiyo ikicheza uwanja wake wa nyumbani.
Tunachokikosa kama Washabiki wa mpira, lakini kama wapenzi wa Dodoma Jiji, tunaikosa ile radha ya nyumbani, tunakosa ile fursa ya kutizama mpira ukiwa nyumbani.
Kitu tunachokimisi ni kuiona timu yetu ikiwa na perform katika uwanja wa nyumbani, kwa sababu tunaamini timu ikiwa katika uwanja wa nyumbani huwa ina performance nzuri tofauti na uwanja wa ugenini, kwa sababu kule wanakuwa hawajazoea mazingira, lakini hapa kila siku wanafanya mazoezi asubuhi waga yaani hichi kiwanja wamekizoea sana, tofauti na viwanja vya vingine ambavyo wakivitumia.
Bodi ya ligi ilifungia viwanja 7 kabla ya kuanza kwa msimu wa ligi, ikiwemo uwanja wa Jamhuri kutokana na eneo lake la kuchezea kutokuwa kwenye ubora unaotakiwa. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Yumkini ya ziada yako mengi, lakini kwa leo tunakwamia hapa na tunaweka nukta. Kesho nayo ni siku. Alamsik.